Kujali uvaaji wa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwa kweli tumefika mahali ambapo mtu anakwambia Yesu anaangalia ndani tu. Sasa kama anaangalia ndani tu, si uje uchi tukuone kwenye ibada. Si anaangalia ndani tu. Acha kuvaa nguo yoyote uje ibada ili tujue anaangalia ndani tu. Lakini mara nyingi sana kwenye Biblia tumeona Biblia ikisema walipoambiwa wakamjengee Mungu madhabahu wakabidi wavue wanasema pete za masikioni lakini ni hereni. Wavue hivyo vitu viufichwa kwenye mwaloni wa nini. Walipopanda kumjengea, Biblia inasema hakuna mtu aliyeweza kuwafuatafuata. Yaani utisho wa Mungu ulikuwa pamoja nao. Sasa utisho sio kwenye, unajua watu wengine tukizungumzia upako na utisho wanafikiri ni wakati wa mahubiri na maombezi. Utisho na upako ni mpaka nyumbani kwako. Mpaka ukipika kunahitajika utisho na upako. Yaani watu wengi wanafikiri kwamba upako ni mtu akihubiri kanisani hivi ana upako. Biblia inasema hakuna walioweza kuwafuata. Yaani ukimtii Mungu vizuri katika maisha yako, shetani anashindwa kukufuatafuata. Kuna aina ya mapepo hayatakusogelea. Lakini mapepo mengine yanawasogelea watu kwa sababu wana vitu vyao. Na watu hawajagundua kwamba Mungu hakukusudia tuvae dhahabu, na ndio maana ukisoma maandiko mengi kwa mfano kuna andiko kwenye Yeremia 4:30, nimalizie kwa ajili ya muda. Hebu nisomee pale Yeremia 4:30 uone kwamba ndio maana maandiko hayo yakajirudia mpaka kwenye Agano Jipya kwamba Mungu hapendi watu wavae dhahabu. Hebu chukulia tu wewe ungetoboa pesa uweke kwenye sikio lako. Nafikiri serikali ingenyamaza. Yaani utoboe pesa uweke hapa 10,000. Uweke 10,000 na hapo uone kama kwanza watu tu watakukata masikio. Kuna mama mmoja alikuwa ameweka dhahabu huko pale Dar es Salaam wakati foleni ya mabasi pale ya magari pale Dar es Salaam. Alishangaa tu kwa mtu mmoja akavuta akatimua na dhahabu yake, sikio likakatwa kabisa.
Na wewe utakapotekwa utafanyaje? Ujapojivika mavazi mekundu, ujapojipamba mapambo ya dhahabu, ujapojitia wanja machoni, unajifanya kuwa mzuri bure tu. Wapenzi wako wanakudharau, wanakutafuta roho yako.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeanzisha kubadilisha uumbaji wa Mungu ni Yezebeli. Yezebeli ndiye mtu wa kwanza kuondoa hizi nyusi, ambaye ndio hiyo roho ya Yezebeli ikatajwa sasa kwenye Agano Jipya kwamba ni mwanamke tu wa zamani hizo, lakini roho kwenye Ufunuo wa Yohana akasema roho ya Yezebeli ikatajwa kwa sababu ni roho ya kubadilisha uumbaji wa Mungu. Hata mvi tu kama hizi kwamba ni upake rangi unaitwa nini ile nyeusi? Mungu hataki kabisa. Hataki ubadilishe uumbaji. Yeye ameshaamua kwamba wewe unaenda hivi, umefikia hapa, wanataka uwe hivi. Mungu hataki kubadilisha. Kwa hiyo anasema ujapo, yani wale watu pia ujapofanya hayo, Mungu hataki. Mungu anataka dhahabu tuitumie kama tunataka madhabahu tuitengeneze ya dhahabu, tuna pesa, tuna dhahabu hiyo sawa, tujenge jengo la dhahabu. Lakini hili jengo alilolijenga Mungu hataki lilinganishwe na dhahabu. Hebu fikiria hata kama ingekuwa ni dhahabu, unafikiri hiyo miguu yako ingekuwa ya dhahabu, alafu unavyotembea peku mara nyingi, singeshaisha miaka yote hiyo mpaka mama umefikia umri huu, si miguu ingekuwa imeisha kama soli za viatu. Lakini haijaisha, haijaisha kwa sababu huu ni mwili ambao una pumzi ya Mungu. Ni udongo uliopewa pumzi ya Mungu, ambao udongo huo una thamani kubwa, huwezi kulinganisha na dhahabu. Unaongezeka. Dhahabu ingebaki vile vile, lakini unaongezeka, unaongezeka, unaongezeka mpaka umekuwa mrefu, umekuwa hivi. Sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo nitaka tu ufahamu hayo kwamba yani Mungu anataka tuvae kwa kumtafuta, kumtazama Mungu na sio kujionyesha. Watu hawaelewi hicho kitu. Mimi nimesafiri sehemu nyingi lakini sijabadilisha msimamo kwa miaka yote. Lakini watu wanaona angerahisisha tu mambo, watu wangejaa kanisani. Watu wanasema unajua bwana angerahisisha bwana. Nataka watu waje kanisani au waje mbinguni?